Hujambo mtazamaji wa Ovit TV. Leo tunamwangalia Goal Machine na matukio 10 yasiyosahaulika katika maisha yake ya soka. Huyu ndiye ambaye amekuwa kati ya celebrities wenye ushawishi zaidi duniani kutokana na umahiri wake katika kulisakata kabumbu na mafanikio ambayo amekuwa akiyapata katika timu alizopitia au alizopata kuzitumikia. Karibu sana na tuwe pamoja. Nianze kwa nukuu moja ya Waswahili ambayo sio serious sana, ambayo hupenda kuisema, kaa na waridi ili nawe unukie. Hivyo nami nimekuwa bize kidogo kukaa na Waswahili, sasa nanufaika na misemo yao kama ambavyo ninakwenda kuitumia hivi punde. Waswahili bana hupenda kusema atafutaye hachoki, lakini pia husema aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Lakini pia nimalize kwa Waswahili kwa kusema mtaka cha uvunguni basi ni sharti ainame. Hivyo unapokuwa na jambo lako kutaka litimie na linaonekana exactly kama unavyokusudia lionekane, basi huna budi kuongeza nia, ghadhabu na maarifa juu ya jambo lako ili liweze kufaana. Vivyo hivyo hata kwa mwamba wa soka kutoka nchi ya Ureno, Cristiano Ronaldo, ambaye anaweza kuitikisa dunia kwa kuvunja na kuweka rekodi zake mpya tofauti tofauti kiasi kupelekea kuwa na mashaka yamkini zisivunjwe leo wala kesho, na kudumu kwa kipindi fulani ambacho ni kirefu tu mpaka kuja kuvunjwa kwa kuwekwa kwa rekodi mpya. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, almaarufu kama Cristiano Ronaldo, alizaliwa mnamo mwaka wa 1985 katika eneo la Funchal mjini Madeira nchini Ureno. Ameweza kukuza karia yake katika mpira wa miguu kutokana na kipaji chake kikubwa cha kulisakata kabumbu. Kwa kipindi cha muda wa miaka 17 amekuwa akizingatiwa kama moja kati ya wachezaji bora kuwahi kutokea duniani kutokana na mafanikio aliyoyapata kupitia soka. Kama ambavyo Waswahili hupenda kusema kuwa pata shida ili akili ikue, basi nadhani msemo huu ulikuwa ukizunguka katika kichwa cha Cristiano Ronaldo na kuweza kuufanyia kazi kuhakikisha anaondokana na shida alizokuwa nazo. Kwani Cristiano Ronaldo amekulia katika maisha ya kimaskini chini ya sehemu kubwa ya uangalizi katika makuzi yake kuwa kwa mama yake, kwani baba yake alikuwa ni mlevi wa kupindukia, jambo lililopelekea umauti wake mnamo mwaka wa 2005. Ukiachilia mafanikio aliyokuwa nayo sasa hivi kutokana na umahiri wake katika kulisakata kabumbu, Cristiano Ronaldo pia alikuwa na ups na downs, lakini hakuweza kukata tamaa na kupambana kuhakikisha anatimiza ndoto yake na kuja kuwa mcheza soka mkubwa duniani, jambo ambalo halijaishia tu kuwa yeye kuwa mchezaji soka mkubwa, bali ameweza pia kuvunja na kuweka rekodi mpya nyingi na nyingine ambazo kwa kiasi fulani zinaonekana kuwa na ugumu kuzifikia. Nipende kukuletea mafanikio 10 ambayo yatakuwa katika maisha ya mwanasoka huyu hatari pindi awapo uwanjani. Jambo la kwanza ni kushinda taji la kwanza la ligi kuu. Mwanzoni hakuna aliyekuwa amewahi kumsikia Ronaldo, lakini mwishowe kila mtu alikuwa anamjua. Hayo yalikuwa maoni ya mlinzi wa zamani wa Manchester, Michael Silvester, aliyecheza mchezo dhidi ya Sporting Lisbon katika mechi za kujiandaa na msimu wa 2003-2004. Ronaldo alishawishiwa kujiunga na klabu ya Manchester na Sir Alex Ferguson baada ya kuonyesha kiwango cha hali ya juu katika mchezo huo wa kirafiki na kwenda kuchezea United michezo 292 akishinda taji la kwanza kati ya matatu ya ligi kuu England mwaka 2007 pamoja na ligi ya mabingwa, kombe la FA na makombe mawili ya kombe la ligi. Mafanikio namba 2 ni tuzo ya Puskas ya goli bora ya 2009. Ronaldo ameifungia Manchester United mabao 118 likiwemo goli zuri dhidi ya Porto katika ligi ya mabingwa Ulaya. Alikifunga goli hilo kwa shuti kali lililojaa kwenye pembe ya goli kutoka umbali wa yadi 40. Goli hilo likashinda tuzo ya FIFA ya Puskas ya goli bora la mwaka duniani. United ikafika fainali yake ya pili mfululizo, lakini ikafungwa na Barcelona katika mechi ya mwisho ya Ronaldo kabla ya kukamilisha uhamisho wake wa thamani ya euro 80 milioni na kutua Real Madrid msimu huo.
Rekodi namba 3 ni goli la ushindi kwenye fainali ya kombe la Copa del Rey. Haya ni mafanikio makubwa sana. Ronaldo akiruka kichwa kuifungia Real Madrid bao la ushindi katika dakika ya nyongeza dhidi ya Barcelona. Dau la uhamisho lililowekwa rekodi ya dunia la Ronaldo lilianza kulipa pale alipoifungia goli la ushindi Real Madrid katika mchezo wa fainali ya Copa del Rey dhidi ya mahasimu wao wakubwa. Ronaldo aliruka juu na kufunga goli hilo la kipekee akiunganisha cross ya Angel Di Maria na kutoa kombe lake la kwanza akiwa na klabu hiyo. Mafanikio namba 4 ni kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Real Madrid katika mwaka 2015. Rekodi ya upachikaji wa mabao wa Ronaldo katika misimu 9 akiwa Real Madrid ilikuwa ya kushangaza, akifunga mabao 450 katika michezo 438. Goli lake dhidi ya Levante kwenye mchezo uliochezwa Oktoba 2015 ulimfanya Ronaldo kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Real Madrid, akimpiku Raul mwenye mabao 323. Msimu nyuma yake wa 2014 2015 ulikuwa msimu mzuri zaidi katika maisha yake kwenye klabu hiyo, akifunga mabao 61 katika michezo 54 kwa wastani wa bao moja katika kila dakika 76. Mafanikio namba 5 ni kutoa taji la Euro akiwa na Ureno. Hatimaye Ronaldo akaweza kuonja mafanikio katika michuano ya ngazi ya kimataifa akiwa na timu yake ya taifa Ureno kwa kushinda michuano ya Euro mwaka 2016 dhidi ya timu ya taifa ya Ufaransa. Lakini ilionekana kuwa ni tukio ambalo chungu tamu kwa upande wake kwa kapteni huyo, kwani aliweza kutolewa nje dakika ya 25 tu baada ya refa kuruhusu mchezo huo baada ya kupata jeraha lililomfanya ashindwe kuendelea na mchezo huo. Lakini wachezaji wenzake hawakuweza kumwangusha na kumfanya aweze kunyanyua taji hilo la kimataifa barani Ulaya. Mafanikio namba 4 ni kushinda tuzo ya tano ya Ballon d'Or mwaka 2017. Mwaka 2008, 2013, 2014, 2016 na 17 Ronaldo alitoa tuzo ya Ballon d'Or ya mchezaji bora wa dunia. Tuzo ya mwaka 2017 ilikuja kufuatiwa msimu mzuri aliyokuwa nao wa mwaka 2016-17 ambao alifanikiwa kutoa taji la ligi kuu ya Hispania La Liga na ushindi katika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, ambapo Ronaldo alifunga mabao mawili katika ushindi wa 4-1 dhidi ya Juventus, klabu ambayo alikuja kuitumikia baada ya kuondoka Real de Madrid. Mafanikio namba 7 ni kufanikisha karne ya mabao ya ligi ya mabingwa Ulaya 2018. Ronaldo alikuwa mchezaji wa kwanza kufikisha mabao 100 ya ligi ya mabingwa Ulaya kabla ya hasimu wake mkubwa Lionel Messi kuungana naye. Mabao yake mawili dhidi ya Paris Saint-Germain katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo yalimfanya kuvuka mstari wa karne ya mabao kwa maana ya mabao 100 na kusalia kuwa mfungaji bora wa muda wote wa michuano hiyo akiwa na mabao 134 katika michezo 176. Mafanikio namba 8 ni goli la bicycle kick dhidi ya Juventus mwaka 2018. Wenyewe tunaliita tic tac. Lilikuwa goli tamu na la kipekee, na namna meneja wa Real Madrid Zinedine Zidane alivyolipokea ni ishara tosha. Zidane aliweka mikono yake kichwani, haamini anachokiona. Ronaldo aliruka hewani kabla ya kutandika mkwaju na kujaa nyavuni kwenye kona kwa kutumia bicycle kick. Goli hilo kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya lilikuwa zuri kiasi cha hata mashabiki wa Juventus walisimama na kumpigia makofi mchezaji huyo ambaye baadaye alijiunga na klabu yao ya Juventus. Mafanikio namba 9 ni mchezaji wa kwanza kutwaa mataji matano ya ligi ya mabingwa Ulaya katika mwaka 2018. Ronaldo alishinda mataji mawili ya La Liga na mawili ya Copa del Rey akiwa na Real Madrid, lakini kushinda mataji ya Ulaya kulimfanya kuwa gwiji wa kweli wa soka. Alikuwa ameshashinda taji la mabingwa Ulaya akiwa na United mwaka 2008, lakini akaendelea kushinda manne mengine akiwa na Real Madrid. La kwanza lilikuwa mwaka 2014 kabla ya kushinda matatu mfululizo mwaka 2016, 2017 na 2018 na kuwa mchezaji wa kwanza kushinda mataji matano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Mafanikio namba 10 ni rekodi ya mfungaji bora wa muda wote wa mabao timu za taifa. Hii alitoa mwaka 2021.
Mapema mwaka huu Ronaldo aliifikia rekodi ya kufunga mabao mengi kwenye timu ya taifa akifikisha jumla ya mabao 109 alipoifungia Ureno mabao mawili ya penalti katika mchezo wa sare ya 2-2 dhidi ya Ufaransa. Mabao hayo yalimfanya aifikie rekodi iliyowekwa na Ali Daei wa Iran ya mwanasoka wa kiume aliyefunga mabao mengi kuwa na timu ya taifa. Daei ana mabao 109 aliyofunga kati ya mwaka 1993 na 2006, lakini mabao yake mawili, bao la 110 na 111 aliyoyafunga wiki hii dhidi ya Jamhuri ya Ireland yamemfanya kufikisha mabao 111 na kumfanya nyota huyo mwenye umri wa miaka 36 kwa sasa kuwa mfungaji bora wa muda wote wa mabao kwa timu za taifa. Na huyo ndo Cristiano Ronaldo goal machine, ambaye kocha wake Carlo Ancelotti aliwahi kusema ukiwa na mchezaji kama Cristiano Ronaldo ndani ya uwanja unakuwa hauna hofu kabisa, kwani kuwepo kwake tu uwanjani tayari unajihesabia unaongoza goli moja. Nipende kukushukuru wewe ambaye tulianza wote, lakini pia wewe ambaye umepata nafasi ya kutembelea chaneli yetu, basi usisahau kufanya jambo la kiungwana la kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha alama ya kengele, then utakuwa umejiunga na TV yetu kwa ajili ya mambo motomoto kama haya. Karibu tena katika wakati mwingine.